Yes, bana, niko na one of the directors ambaye siku hii ya leo ndo na direct kazi ya Arise Tanzania hapa Mbezi Goigi Oven, Royal Oven. Mambo vipi brother?
Poa, si kwema?
Cuthbert Muro bila shaka.
Yeah.
Okay, ni project ambayo imetokea kama it's an outdoor project. Kama director unapata changamoto gani tukianza kwa upande wa setting kwenye project kama hii?
Changamoto zipo, changamoto ni nyingi. Japo Mungu anasaidia, unakuta at least you get some experience, kwa hiyo you can balance stuff, lakini changamoto zipo za time management, coordination ya vitu mbalimbali tu vitu, ila ni changamoto tu ndogo ndogo.
Okay.
Mungu anatusaidia tunazicover vizuri.
Okay, advancement kwa watu ambao wanawapa project sasa hivi mnaionaje? Toka zamani mpaka sasa hivi, je, watu washaanza kuona umuhimu wa kuinvest kwenye videos?
Umuhimu wa kuinvest kwenye videos kidogo wanasuasua, yani watu wana invest kwenye videos lakini pia bado hawaelewi which is which, yani which one is a good video, which one is not a good video, au which one is a normal video. Kwa hiyo bado tunaendelea kukua, yani tunaendelea kuichuchumilia neema ya Mungu ili watu tuendelee kukua zaidi, lakini so far tunaenda vizuri na tunavyozidi kwenda tutazidi kupata kazi nzuri na zenye ubora.
Okay. Gospel Nation ni moja ya page ambayo unamiliki ya Instagram na imekuwa ikifanya poa sana kwa upande wa gospel, sana sana kwa updates za gospel, pia wasanii wakitoa nyimbo kwenye events na nini. Ishafika mahali sasa watumishi wa Mungu wa gospel wakaona kwamba wakitaka labda wapost wanaweza kama ikawa business issue.
Basically it is not it is both. It is both a business issue na pia it is huduma, kwa sababu huduma pia zina gharama, sio kwamba huduma zina gharama. Mfano unavyoona ibada kama hii imeandaliwa, kuna gharama zimetumika. Kwa at the same time kufikia ile kind of tuseme mileage au kufikia ile kind of level, pia kuna gharama ambazo zimetumika. Kwa hiyo sometimes inakuwa ni both huduma na both.
Okay, kwa hiyo kama hii ni mono post event, that means kuna kiasi fulani ambacho
Sasa inategemea kidogo, inategemea.
sio kikubwa sana ila kuna kiasi ambacho ameweka.
Inategemea na upo kwenye hiyo kwa namna gani, yani upo kwenye hiyo nafasi kwa namna gani.
Okay.
Sometimes mtu anaweza akawa sponsor, sometimes mtu anaweza ikawa ni business wise, lakini most of the time huduma zinaenda tu kama huduma.
Okay. Challenge yangu ya mwisho ni nini hasa? Tunafahamu wote tunatumia mitandao ya kijamii. Mpaka ulike picha Instagram, ni kitu gani ambacho kinakupelekea kulike picha ama video Instagram? Kitu gani ambacho unaangalia mpaka uweze ukadouble tap mpaka ukalike ile picha au video Instagram?
Aha, sasa kwenye issue ya ku like picha Instagram, hiyo ina base sana kwenye perception au perspective ya mtu. Yeye anaonaje hicho kitu ambacho anakiona. Mfano wewe unaweza kukutana na ujumbe ambao una lengo la kuinua imani yako. Ukikutana na ujumbe kama huo, inamaanisha utasoma ule ujumbe, kile utakacho kigain pale kitakufanya ulike kwenye ule ujumbe kwa sababu kuna kitu umegain. Na unaweza ukawa influenced ku like pia kwa sababu unapenda labda entertainment, it is something which you like comedy. Kwa hiyo ikakupelekea wewe kulike au kufollow a certain page ambayo ina maudhui fulani. Basically ni maudhui ndo anafanya mtu alike.
Okay. Kwa hiyo maudhui yako ni aina gani? Mfano labda akiposti kitu labda mtu fulani na mtu fulani, nini kinakufanyaga unaruka post hii au like, labda inafuata una like?
Inategemea sasa. Kwa mimi hapa basically I am positive oriented. Kwa hiyo kitu ambacho ni kinajenga au kitu ambacho ni positive au kitu ambacho ni entertainment regarding my personality nitakilike au nitakuwa nakifuatilia. Kuna watu wanafuatilia mpira, kuna wengine hawafuatilii kabisa.
Okay.
Kuna watu wanafuatilia comedy, kuna wengine hawafuatilii kabisa. Kuna watu wanafuatilia muziki, kuna wengine hawafuatilii kabisa.
Okay.
Kwa hiyo obviously that is what inayo drive mtu kufanya kitu kama hicho.
Okay. La mwisho kabisa, wewe ni mtu ambaye una post pia kwenye peji yako watumishi wa Mungu, labda unamkuta Mwakasege, Pastor Tony Kapola na wengineo. Kuna baadhi ya negative comments ambazo waga zinatokaga pale kwenye ile page na nini, wengine wakisema labda hawa watumishi wa Mungu they don't do this, wana act na nini na nini. What's your take?
Kwa Kwa comment, sometimes ina depend na wewe unataka kujibu nini, ila most of the time unaweza ukachukua mawili, usijibu au ukajibu kubadilisha mindset yake kwenda kwenye positive way. That's what you can do.
Okay? Bwana brother, mimi nikutakia kazi njema sana usiku wa leo.
Asante sana.
God bless you, brother. Amina.